Tanzania inakabiliwa na upungufu wa mafundi sanifu wa maji takriban 2028, hali ambayo imekuwa ikikwamisha jitihada za serikali katika utekelezaji wa mikakati ya upatikanaji wa maji kwa haraka.
Akizungumza katika harambee ya kuchangia mfuko wa mafundi sanifu wa maji katika Chuo Kikuu cha Maendeleo na Usimamizi wa Maji jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano na Mazingira, Januari Makamba, amesisitiza kwamba michango zaidi ya wadau inahitajika ili kukamilisha lengo la kuwapatia wananchi maji. Kiasi cha shilingi milioni 636, ikiwa ni fedha taslimu na ahadi, kimechangishwa katika harambee hiyo iliyofanyika kwenye Chuo Kikuu cha Maendeleo ya Maji jijini Dar es Salaam.
Kada hii ya wahandisi wa maji na mafundi sanifu wa maji ni muhimu sana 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 katika maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu wanahudumia sekta inayopanuka kwa kasi na wanatusaidia uwekezaji wetu katika sekta ya maji uwe endelevu, uwe wa maana.
Sisi kwa upande wa wizara tumepanga kuchangia milioni 300 katika mfuko huu, lakini hiyo pia haitoshi. Sisi wenyewe, nikianzia mimi waziri, naibu waziri na wakurugenzi wa Wizara ya Maji, tutachangia milioni 10.
Akizungumza awali, mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho Profesa Felix Mtalo amebainisha kwamba kufuatia mahitaji makubwa ya mafundi sanifu wa maji, chuo chake kimejipanga kuongeza udahili wa wanafunzi licha ya changamoto kadhaa wanazokabiliana nazo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi katika ngazi ya mafundi sanifu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kushindwa kugharamia wanapokuwa hapa chuoni. Hii inatokana na baadhi ya wanafunzi wanaojiunga na chuo kutoka katika familia zisizokuwa na uwezo, wakiwemo yatima au wazazi kutoweza kuwa na uwezo wa kulipia watoto wao kutokana na umaskini.
Bado tunapata changamoto kubwa, hususan pesa ya kujikimu wakati wa kipindi tunapoenda kujifunza kwa vitendo au Industrial Practical Training IPT. Pesa haitoshi, hivyo kutokupewa msaada wa pesa na hivyo kuwa na changamoto kwetu sisi wanafunzi ambao tunahitaji na tuna moyo wa kusoma, lakini mazingira ya nyumbani magumu.
Malengo ya harambee hiyo ni kukiwezesha chuo hicho kujiendesha kwa ufanisi zaidi kwa kuboresha mazingira ya ufundishaji pamoja na ukarabati wa miundombinu, na kipaumbele kikiwa ni kuweka uwiano kati ya wanafunzi wanawake na wanaume. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.